Lakini baadaye tuliona kwamba tusichanganye vitu vingi kwa pamoja. Siku ya mazingira tutaitengenezea mazingira yake na wote tutashiriki, lakini kwa leo tufanye kazi moja kubwa, kazi ya kuomba msaada wa wenzetu na kibali cha Mungu ili kazi hii takatifu ikakamilike kwa mapenzi yake. Kwa hiyo tulipofikiria harambee ya leo, mimi niliwaambia viongozi wenzangu kwamba mimi nitafikia kila mtu anayeweza kufikiwa, awe ana dhambi awe hana dhambi. Kwani ni nani aliwaambia kwamba nyumba za Bwana zinaleta watakatifu? Kazi ya Injili ni ya kuwafikia wenye dhambi ili wakawe waongofu kwa Mungu wetu na nchi yetu ikawe mahali bora zaidi pa kuishi. Kwa hiyo hatukubali kuzikwa kwa sababu za kisiasa. Hatukubali kuongozwa kwa itikadi za kisiasa katika kazi ya Mungu. Na watu wote wanaomkimbilia Mungu ni wale ambao wamelemewa na mizigo, wanaomba msamaha na kibali cha Mungu. Kwa ni lazima tuombeane, tusaidiane. Na kwa kupitia kazi ya Mungu tunaweza kufanya mambo mengi ambayo tunaweza kuyaona ni magumu katika dunia ya kawaida ya mambo ya siasa na mambo ya uongozi.
Mheshimiwa Freeman Mbowe wakati ananipigia aliniambia tuna tofauti zetu za kiitikadi na kisiasa, zitakuwa sababu ya wewe kutokuja. Baba Askofu, mambo mengi ya kijamii na yote ya kijamii, kwa uongozi wenu tunatakiwa kushikamana bila kujali itikadi za kisiasa. Kwa mimi ni mbunge wa Roma, Roman Catholic, afu ni waziri. Aliponiambia maneno hayo nikasema ni vizuri nije hapa kuonyesha alama kweli unachokiamini Mheshimiwa Freeman Mbowe, na sisi tunakiamini, serikali yetu inakiamini kwamba nchi yetu tubaki nchi moja, tushikamane hata wakati tutakuwa na tofauti zetu kwa namna ya kujenga na kuendeleza nchi yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kama alama hiyo. Na Mheshimiwa Mbowe tunamshukuru kwa kuwa sehemu ya maridhiano, aliyaeleza. Baba Askofu na wachungaji tuyaombee, yatupeleke mbali, nchi yetu ishikamane, isonge mbele. Kutofautiana kiitikadi hakutaisha, lakini tusitofautiane katika maisha na shughuli za kijamii, urafiki na upendo ambao tumefundishwa. Mwisho kabisa, nadhani nimepata nafasi hii na ndugu yangu Mheshimiwa Saashisha Mafuwe yuko hapa, sijui kama ataongea, niseme tu kwa niaba yake vile vile na wabunge wenzangu wote kwamba tunashukuru kwa ibada hii. Niliongea na Mheshimiwa Saashisha nikamwambia naingia jimboni, akaniambia utanikuta, nitakupokea mlangoni. Na kweli nilifika, nashuka kwenye gari alikuwa pale, hakujua nashuka salama. Mheshimiwa Saashisha tuko chama kimoja.